Serikali kuu imeanzisha mipango itakayoweka miundo msingi bora kuwezesha uzalishaji na upanzi wa mchele eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, ili kufanikisha ajenda ya lishe bora na utoshelevu wa chakula. Katibu katika Wizara ya Maji Ephantus Kimotho ameelezea kuwa kufikia sasa idara yake imeweza kuongeza ekari 5,000 za ukulima wa mchele.
Kupata taswira kamili ya hali ilivyo katika mashamba ya wakulima wa mpunga eneo hili. Hii ni baada ya lalama ya muda kutoka kwa wakulima hawa.
Tunapokuwa kwamba tumepungukiwa na maji, natumaini kabisa kwamba tuna uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha chakula. Kwa hivi sasa tunazalisha chakula kiasi kidogo sana, lakini iwapo kwa kweli swala hili litaweza kufanikisha, tunaweza tukazalisha chakula kinachokizi Taveta nzima na hata nje ya Taveta.
Zaidi ya ekari 18,000 zikiwa tayari chini ya kilimo cha mpunga, huku wakulima wakikadiria ekari 12,000 zaidi iwapo mipangilio kabambe kutoka kwa serikali kuu na ya kaunti itawekwa ili kupanua kilimo hicho.
Mmetuletea mradi wa kutusaidia kupunguza maji katika eneo hili, na tunashukuru maanake tumeona mashine kwa macho yetu, na nina imani kwa muda mchache tu maji yatakuwa yamepungua, na sisi tutalima kwa nguvu kwa hali zote ili tuweze kutoboa hii sehemu.
Hatua ya kufungua mifereji ya kupitisha maji katika mashamba ya mipunga kupunguza ongezeko la maji kwenye mashamba hayo yakiwa mojawapo ya mikakati inayowekwa kusaidia wakulima.
Kama vile nilikuwa nimemwahidi mbeleni, tutajaribu kuleta machine, hata National Irrigation Board tumekuwa nao pamoja, hata zingine pia tutaomba kwingine, so that ikiwezekana haya maji yapunguzwe. Vile vile waziri vile amesema hii value addition tayari tumeweka 50 million za kutengeneza hiyo machine tumeweka, na tena bado kuna development partners tena tumeongea na wao.
Aidha, mamlaka ya kitaifa ya umwagiliaji kutoka serikali kuu itaongeza mashine zingine kufungua mifereji eneo la mashamba ya mipunga ili mradi kupanua kilimo hicho kutoka ekari 18,000 hadi ekari 30,000 kuongeza uzalishaji wa mpunga eneo hilo. Kwa sasa eneo hilo limewavutia wakulima wapatao 300 huku wakitaka kushikwa mkono kwa kutafutiwa mashine za kusaga mpunga na pia soko ili wasilaghaiwe kwa kuuza bidhaa hiyo nchi jirani ya Tanzania kwa bei mbovu.
Upande wa mpakani, upande huu ndio walikuwa wanakuja wakinunua. Sisi tunataka sasa na sisi wao upande ule ndio wanakuja kununua kwetu.
Kutokana na mizozo ya ardhi inayozidi kuchipuka eneo la Taveta, Gavana Mwadime ametoa amri kwa afisi za ardhi eneo hilo kuweza kupima ardhi zilizoko chini ya kilimo hicho cha mpunga na kutoa hati miliki ili mradi mabwenyenye wasije kuwanyanyasa wakulima hao. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Hiyo ni taarifa ya Keith Simiyu ya ukulima wa mpunga kutoka Taita Taveta, na pia kuna ukulima wa mpunga kutoka kaunti.